بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة، وأشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الهمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. Mheshimiwa Mufti Sheikh Shaban Lwamba, Mheshimiwa Sheikh Nabat, waheshimiwa wazee ambao wote wametuitika, waheshimiwa na Sheikh ambao wote wamekusanyika sehemu hii, vijana wenzangu, kila mmoja kwa heshima yake na cheo chake alichopewa na Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu na kumtakia rehma kipenzi cha umma Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunarudisha tena shukrani kwa Allah kwa kutujalia siha na afya. Kama si hivyo viwili, nadhani tusingekutana hapa leo hii. Ni kwa furaha kubwa kuwa miongoni mwenu katika kongamano hili. Tukutane hapa leo ili tujadili mchango wetu sisi vijana katika kuijenga jamii yetu kwa mujibu wa mafundisho ya dini yetu tukufu ya Uislamu. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, vijana wenu ni maua yenu na nyinyi ni bustani yao. Kupitia maneno haya inaonyesha umuhimu wa sisi vijana katika jamii. Tuna mchango mkubwa sana katika jamii ya Kiislamu. Baadhi ya mchango wetu sisi vijana katika jamii yetu ya Kiislamu ni kueneza Uislamu kwa kuonyesha mfano mzuri na kufundisha kuhusu dini yetu, kujitolea katika jamii, kushiriki katika siasa ili kuhakikisha kuwa sauti zetu zinashirikishwa katika uamuzi wa mambo yanayotuhusu, kuwa viongozi kwenye mashirika, kuwa wabunifu ili tuweze kutatua changamoto zinazotukabili jamii yetu. Hata hivyo, tunakabiliana na changamoto nyingi kama vijana, nazo ni ukosefu wa elimu ya dini, ushawishi wa tamaduni za kigeni zinazopingana na maadili ya Kiislamu, matumizi ya mitandao ya kijamii kwa njia mbaya. Ili kukabiliana na changamoto hizi, tunahitaji kufanya yafuatayo: kusoma na kuelewa Qur'ani na Sunna, kuungana sote pamoja ili kuimarisha udugu wetu, kushiriki katika shughuli za dini na kuwa mifano mizuri kwa wengine. Naam, na hili ni kongamano letu la msimu wa kwanza. Swala hili nilikuwa naliona kubwa na gumu, ila Mwenyezi Mungu kanijalia kunikutanisha na watu ambao wamelifanya naliona dogo na lepesi. Allah azidi kuwahifadhi nyote kwa huruma yake. Sisi kama jamaa Nusratul Islami wal Muslimin tunahitaji sana maendeleo, na hakuna wivu mzuri kama wivu wa kuleta maendeleo kwenye jamii. Waheshimiwa, katika kipindi cha mwaka wetu huu moja ni kuwa tulianza kabisa na usafi makaburini, pia tukaelekea kuona wafungwa Magerezani huko Mbimba, kunako swala la kutoa msaada. Hatukuishia hapo, tukaendelea tukaenda kwenye vituo vya mayatima, na huko tulienda ni Kagwema, tulienda Kinama, pia tukamalizia na kituo cha Kagwema. Naam, hivi vyote vilituomba uwezo ambacho hicho tulikuta kituo hicho kina uhaba wa vifaa vya shule na mengine kama mahitaji ya kibinadamu. Tukatoka tumewatekelezea kila kitu. Hilo kutokana na hayo, waheshimiwa, ni mengi ambayo tunayaandaa mazuri na makubwa kwa ajili ya jamii yetu ya baadaye, na mambo hayo yanahitajia nguvu zenu na michango yenu. Ni mengi tunayoyatarajia kuyafanya na bila nyinyi hatuwezi kuyawafikisha. Na mikakati yetu baada ya kongamano, tumeunda club kubwa ambayo itazinduliwa rasmi mwezi wa kwanza mwakani insha Allah. Yote tunahitaji kuwa na harakati endelevu ili tuweze kuwakumbusha na kuwazindua vijana wote kutambua wana mchango upi kwenye jamii. Club hiyo itatusaidia kuendeleza elimu na nidhamu. Hatuwezi kuleta maendeleo kwenye jamii bila elimu. Pia kipindi hicho kitakuwa kikipita live kupitia mitandao ya kijamii kwa kushirikiana na ndugu zetu TV mbalimbali za Kiislamu ambazo tupo nazo hapa leo, ili hata yule ambaye hataweza kuwasili anufaike kokote alipo. Pia tutakuwepo kwenye kila kipindi na mgeni rasmi kupitia mashaikh wetu vipenzi, atakuwa na alikwa kuja kutunufaisha kutokana na mada ambazo zitakuwa zinaandaliwa. Halitakuwa linafanyika sehemu moja, bali hata kwenye vituo vya mayatima na sehemu zingine mbalimbali insha Allah. Vijana wa Islam, tuna jukumu kubwa la kuijenga jamii yetu kwa kuimarisha imani yetu, kwa kujitolea katika jamii na kwa kuwa viongozi wazuri, tunaweza kuleta mabadiliko makubwa sana katika dunia yetu. Haya yote tutayafikia kama mashaikh zetu mtakuwa bega kwa bega na sisi na kuendelea kutuelimisha insha Allah. Kwa huruma wake Allah, tutakutakeni muwe kitu kimoja ili nasi vijana wenu tuelekee katika njia za maendeleo. Nimuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kusikia kauli na kuzifuata. Asanteni kwa kunisikiliza. Kiongozi wa Jamaa Nusratul Islami wal Muslimin, kijana wenu.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.